Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kuwa na tabia ya kumpenda Yesu. Fedha zitakuja tu mpendwa. Fedha hivi unafikiri kwamba mimi simpendi Yesu? Mimi sipendi fedha, nampenda Yesu. Na ninakwambia fedha haitagoma kwangu. Nikianza na Yesu, nikianza na Mungu, fedha haitagoma. Sema mimi nampigia Yesu makofi. Kila utakalolitenda litafanikiwa. Na anasema wale wanaomtegemea Bwana wanakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao unazaa kwa majira yake, hautegemei mvua ya vuli wala ya masika, haitegemei mshahara wala haitegemei ukakope, bali kama umewekeza kwa Bwana utazaa kwa majira yanayotakiwa, kama mti unavyozaa kwa majira yake bila kutegemea mvua ya vuli wala mvua ya masika. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Tabia yako umeiwekeza wapi? Nataka nibadilishe moyo wako. Nataka nibadilishe mindset zako, akili zibadilike. Wewe sio sawa na wale wanakimbizana mpaka wanaua, wanateka watu ili mradi wapate pesa. Sasa na sisi tunawakemea. Kuna watu wanaua watu ili wapate pesa. Kuna watu wanaoteka watu ili wapate pesa. Kuna watu wanaologa watu ili wapate pesa. Hata wewe kama unaanza kupenda fedha bila Mungu, huna tofauti na wale. Nasema ukweli. Yesu alisema mnanichukia kwa sababu nasema nini? Ngoja tosha dakika. Simama. Kwenye mitandao kuna taarifa za Trump alizoandika baada ya kupita kwa rais. Lakini hakuna mtu ninayempenda kama Trump. Kwa sababu anazungumza kweli na ile kweli watu ndio hawaipendi. Yaani hawezi kukuambia wewe ni unasema kweli wakati unasema uongo. Ndio Trump alivyo. Sasa akasema maneno ambayo watu wajinga na wasioelewa wanafikiri kwamba hakufikiria. Alisema hivi: hakuna watu ninaowachukia kama watu weusi na Waarabu. Soma vitu vitakavyokusaidia. Akaeleza sababu zake. Anasema watu weusi na Waarabu ni watu wa kukokotwa tu, wala hawajui haki zao. Hata ungewapa hela kiasi gani, watang'ang'ania hela badala ya kung'ang'ania kile ambacho wamepewa hela wakifanikisha. Sasa wewe ambaye akili zako ni kama za kuku, ziko kama hapo na hapo, unafikiri Trump hana akili? Ana akili ya kutosha. Anasema unampa hela, unamwambia hivi, hela hii ni ya yatima, ni ya wajane, hela ya kufanya maendeleo fulani. Hapo hapo watagombana mpaka ile hela itaisha na ule mradi hautaendelea. Kweli si kweli? Mimi ndio maana nakwambia hivi, mimi sio kama mtangazia, siwezi kugeuzwa kama chapati. Hata huu uchaguzi unaokuja huu ni kugeuzwa kama chapati tu. Anasema sivyo ilivyo Marekani, sivyo ilivyo kwa watu weupe. Akikwambia hapana ni hapana. Lakini huyu mweusi anaweza kukuambia hapana. Akikaa kidogo akija mwingine anakubali, anasema mimi nilikosea kusema hapana, sasa nasema ndio. Na Biblia inakataa, inasema ndio iwe ndio, hapana iwe hapana. Nataka mchangamke watu wa Mungu. Oh, tunaishi maisha magumu, maisha magumu. Kaa na Yesu, maisha yatakuwa magumu zaidi kupita kiasi. Kaa na Yesu. Bajeti yako itoke kwa Yesu, isitoke kwa hao, sijui wizara ya fedha, sijui wizara ya nini. Hamna, hutapata lolote, utalia kama huko nje wanavyolia. Sema amen. Unapenda nieleze lingine alilosema? Asema Marekani nikiona shoga nitalala naye. Yaani nikiona shoga msagaji hapa Marekani, wakati Mungu anachukizwa na mambo hayo, mtalala naye. Lakini hao wengine wanasema mashoga tu wapewe uhuru, ndoa zifungwe, mii zifungwe. Mchungaji njoo unifungishie ndoa na wewe. Njoo, ndio maana nimeita mchungaji. Weka hapo. Unampenda mchungaji Mbwambo? Ndio nampenda. Unapenda awe mume wako? Ndio nampenda. Haya, sema kiapo hichi, nitakuwa na Mbwambo. Mbwambo utakuwa naye, ana wapi jinsia ya wewe na yeye tofauti? Sasa Marekani wamepitisha hili. Na hata dini zingine za Anglikana sijui na nini nazo zimepitisha mambo ya matakataka ya namna hiyo. Trump anasema upumbavu huo sitaki. Pigia Yesu makofi sana. Upumbavu huo sitaki. Na Wanapenda pesa. Alisema hivyo, anapenda pesa. Kwa nini Waarabu hawana Mungu? Wao kila siku ni kulani Israeli. Na wao wamelaniwa pamoja na mafuta yote. Lakini bado mafuta yanatumiwa na wengine. Ni baraka. Yaani naomba nifike mahali ningepewa nchi, ningeibadilisha kwa kupitia jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ningeibadilisha. Maana nitasimama na Mungu. Daudi alisimama na Mungu, wakaona ni mtoto mdogo, lakini kwa ajili ya Bwana aliondoa kichwa cha Goliath, aliwaondolea Israeli aibu, aliwaondolea Israeli aibu. Piga makofi kwa Bwana, acha kukaa kizembezembe. Aliwaondolea Israeli aibu. Tunatakiwa mtu atakayeliondolea taifa la Tanzania aibu, atakayewaondolea watu weusi aibu. Acha kukaa kizembezembe, eti nimeokoka hiyo bobobo. Unadanganywa danganywa tu hapa, hiyo bobobo inakusaidia nini? Uwe na akili ya kutambua huyu anadanganya na huyu anadanganya. Lakini ni kwa sababu unapenda Mungu. Sema amen. Na Marekani ninaipenda maana haichagui mtu kapuku. Haichagui mtu maskini, kapuku hachaguliwi. Trump alisema hata mkinilipa mshahara $1, mimi nina uwezo wa kuishi maisha, nimejilimbikizia hela kutoka kwa Bwana. Alafu tunakaa tunapenda fedha, ikituma misaada ya fedha, tunaona fedha na Mungu, tunagombania mpaka tunataka kukaa kwenye madaraka mpaka tufe. Watu weusi, watu weusi. Peleka kurusha hata huko kwenye mtandao. Tabia ya kupenda fedha, watu weusi. Ndio maana fedha inatukimbia, inatukimbia. Sisi ni watu wa kukopeshwa kopeshwa. Kwa nini tukopeshwe? Alafu uone wanakuja eti wanatukopesha, alafu wanakuja wanachukua hela zetu ndio wanatuletea tunakopeshwa tena. Huo si utumwa? Unacheka, huo ni utumwa. Na mimi nitasimama kwenye zamu yangu kama kuhani wa taifa la Tanzania bila kuogopa lolote. Sitaingia kwenye kampeni zao za siasa, nitaingia kusimama kukemea uovu wote ulio maeneo yoyote, kuanzia ngazi ya rais mpaka mjumbe kumi, mpaka taifa hili liwe linasimama kwenye haki, ili Mungu aonekane katika taifa hili. Maana Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ni aibu kwangu mimi, ni aibu hata kwako wewe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sina woga. Endelea kusoma. Tufike hapo kwenye woga. Tufike hapo kwenye woga. Hapo ni patamu.
Anasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Ina maana kweli Mungu hakuna kitu ulicho nacho. Kuna kitu ulicho nacho. Hata akili ulio nayo kwani ni ya kwako, si ya Mungu? Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, muridhike. Sijasema usifanye kazi. Fanya kazi, mpende Mungu. Mpende Mungu, fanya kazi. Lakini cha kwanza ni fedha. Nataka mimi nitoke. Niwe na nyumba, utamaliza dunia hii huna nyumba. Maana umeanza vibaya. Kwani washoga hawana nyumba? Walevi hawana nyumba? Wachawi hawana nyumba? Shindwa mchawi, shindwa mchawi, kumbe na wewe labda mchawi tu, kwa sababu unaanza na nini? Na tabia ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mwisho utakuja kumwimbia Mungu. Sema amen. Hapo mmegoma kusema amen. Maana wengine hapa mnakula kula tu. Shauri hamna, mnaanza na Mungu. Unapojua vitu vyote vinatoka kwa Bwana, nami nimetoka kwa Bwana na ninarudi kwa Bwana, hutaacha kumpenda Mungu kwa njia ya kufanya kazi ya Mungu. Kichoo kinaharibika hapo. Watu hata kutoka. Sasa nichangishe hapa 100,000 moja. Una maana huna laki. Mwisho wa mwezi unapiga dondoo kila mmoja laki laki hapo. Kama kachoo hatupigi mpaka tiles. Lakini kwa sababu tunapenda fedha, Bwana wapige makofi kwa Yesu. Endelea Ezekiel.
Anasema,
Msomaji wangu, nao utapata thawabu ya kuhubiri.
amina. Anasema kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Nani huyo?
Mungu, Mungu, Mungu
Nani huyo? Nani huyo? Maana mwenyewe amesema. Hebu tuseme mwenyewe amesema.
mwenyewe amesema,
Mwenye fedha amesema.
mwenye fedha amesema.
Yaani kuamini neno la Mungu ndio shida, kusikia sio shida. Sasa siku hizi tunafundishwa upendo wa kumpenda Mungu. Haya. Mimi nakwambia hivi, amesema sitawapungukia wala sitawaacha kabisa. Maana hata usipokuwa na hiyo fedha, yeye ni fedha kwako. Au hujasoma kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Maana yake yeye ndiye hazina yetu. Sasa ukianza na fedha, hazina haitakuwepo. Maana hazina ni mahali ambapo pesa zinapokaa. Kwa hiyo pesa zinakaa kwa Mungu, ndio hazina yetu ilipo. Kwa hiyo tukianza na Mungu tunakwenda tunapokea tu. Ninakwenda napokea kwa Tairo kwa sababu Tairo ni mali ya Mungu na ana fedha za Mungu, kwa hiyo hizo fedha lazima zinijilie. Hebu mpe Yesu makofi huko nyuma. Hata ukisema nagoma kumpa Bwana utatoa tu. Maana wewe pia ni mali ya Mungu. Alafu injili kama haiwezi kuipata. Injili kama hii yenye isiyogoshiwa huwezi kuipata. Sikutetemekei kwa sababu unaleta fungu la kumi. Fungu la kumi unampa Bwana. Ukitaka kumgomea na yeye atakugomea, ataichukua pumzi yako. Tuone ya kwamba hilo fungu la kumi utalipatia wapi? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Anaichukua pumzi yako, anakulaza hospitalini, unapumlia gesi masaa matatu 500,000, utakoma ubishi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mimi sileti Bwana, sileti injili. Nataka injili ya kukufungua. Unafikiri Roho Mtakatifu mwili unasema ukisema hivyo hawatakupa pesa. Mimi sipewi pesa na wewe, mimi napewa na Bwana. Na nisikilize, nina tabia hii. Si tumesema tusiwe na tabia ya kupenda pesa? Nina tabia hii. Ukinipa pesa sianzi kukushukuru wewe. Mimi namshukuru Mungu aliyekusababisha unipe fedha. Naenda kwa Mungu kwanza. Asante Mungu umemuinua Nchimbi kwa kunipa fedha. Alafu baadaye ndio namwambia. Umeambiwa na Mungu uniletee. Haya, asante kwa sababu umemtii Mungu. Umenisikia? Wala sijibaraguzi kwako kama. Naanza kujibaraguza kwa Mungu. Hey, oh, watu wa namna hiyo ni watu wachache kweli. Apate kibali mbele zako. E Bwana, e Bwana na Mwokozi wangu. Maneno na mawazo yote viendane. Lakini maneno yanaweza kuwa mengi, moyo umegoma. Na moyo una nguvu kuliko maneno. Maana mtu huyanena ya utazao nini? Sasa moyo kama una uchoyo na maneno yatatoka ya uchoyo. Kama moyo unapenda pesa, yatakayotoka kwenye maneno ni kupenda pesa. Japo moyo kwenye maneno yanapinga, mimi napenda Yesu wa Galilaya. Nakwambia penda pesa, mgeukie mwenzio, unapenda pesa, unampenda Mungu. Ndio mwambie unapenda pesa, unampenda Mungu. Mwambie nakupa jibu lililo sahihi. Mpende mwenye fedha. Pende mwenye fedha. Wewe mpende mwenye fedha, utainuliwa watu tu, kama ulali na njaa. Nakwambia unasukuma tu, unakuta mtu anakuambia nina hela nini, nimekuomba sijakuomba. Lakini kwa nini umenipa? Mungu ndiye kasema. Ni kwa sababu nimeanza kumpenda Mungu. Vitu vinakuwa virahisi tu, vinakuwa vyepesi tu. Haya, miwani kampa eti, hii miwani kapewa eti na Mungu. Na kweli ni Mungu, kama hajatoa pesa yoyote, si Mungu amempa? Unajua, mshukuru Mungu. Kama kuna kitu umekipata ambapo ulikuwa kustahili kukipata, mshukuru Mungu. Ndio maana unapoleta sadaka kushukuru Mungu, ikija kwako unasema ee Mungu nakushukuru kwa watu Usingesukuma na Mungu ungeleta. Tamba na Mungu, acha kutamba na pesa. Pesa zinaweza zikaisha, mtaji unaweza, biashara inaweza ikafilisika, lakini tuna Mungu asiyefilisika. Tuna Mungu ambaye ndani mwake kuna fedha, ndani mwake kuna fedha. Petro akaambiwa, nenda baharini, utakuta shekeli samaki zimemeza shekeli, pasua huyo samaki, utapata pesa ndani ya samaki huyo. Ora mashaka rababo, hapo ndani ya samaki utapata pesa.
Naona fikiri ni wewe tu. Samaki aliambiwa, hakuambiwa nenda kwa Nchimbi, nenda kwa Mgambo.
Nenda kwenye samaki, maana Petro alikuwa na tabia ya kuvua.
Yuko samaki aliyeandaliwa kwa ajili yako. Sisi ni mapelege wa Mungu. Haleluya. Unajua kwa nini? Wale watu wanaozama na bahari, wanaozama kwenye meli, wanaozama kwenye mashua, wanazama na pesa zao zote. Sasa samaki inapokula yule kule mzoga,
Inakula na zile pesa. Sasa zile pesa zinabaki ndani mwake. Kwa ndani hii Yesu akaona zile pesa hazina faida kwa yule perege, kwa yule samaki, zina faida kwetu sisi. Nenda kamvue yule perege, mpasue pesa, lete huko, tulipe kodi yako na kodi yetu, alafu twende tukahubiri Injili. Sema amina, piga mayowe kwa Bwana.
Ulisikia alisema kalime kibarua. Ulisikia alisema kaendeshe daladala.
Nenda, maana mwenyewe amesema
Sitakuacha wala sitakupungukia. Sijasema usifanye kazi. Maana maandiko pia yanasema asiyefanya kazi asifanye nini? Lakini kazi na Mungu, Mungu na kazi, Mungu na kazi. Kuna gari limeandikwa vizuri. Anasema swala la nini? Anasema
kazi na sala.
Hiyo roho nzito. Watu wote wanatafakari. Hivi kweli nakupa muda utafakari. Hivi kwenye maisha yako unampenda Mungu, unampenda? Hivi unajua zamani nilipokuwa sina hata baskeli, nilifikiri kwamba mtu anayekuwa na gari ni mtu wa tofauti mno, ni mtu ambaye ni wa ajabu mno. Nikafikiri nikajiweka gari hapa kwamba mtu anayekuwa na gari. Nilipopata gari, kumbe ni kitu cha kawaida tu.
Yesu makofi na vigelegele. Kile ambacho huna ndicho unachofikiri kwamba ni kizito, lakini hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Gari ni kitu gani? Nyumba ni kitu gani? Nyumba ziko, ndio maana Yesu amekwenda kutuandalia nyumba zetu mbinguni. Ukifika utaambiwa nyumba yako hii, wala hutahangaika nijenge, maana ushajengewa kwa utakatifu wako uliotoka nao hapa duniani. Ramashanda rababo.
Utakatifu unakusababisha ukajengewe nyumba. Huwezi kuingia mbinguni eti ukalime kibarua. Ulime kibarua wakati barabara zote ni dhahabu. Na wezi ndio maana hawatakiwi waingie mbinguni, maana wangeiba. Maana barabara zote Biblia inasema zote ni dhahabu. Sasa nimetoka huku duniani na wizi nitaokota. Kumbe kuna mahali pa kuuza soko hilo la dhahabu halipo. Maana na tabia ya wizi. Unajua wizi ni tabia. Yaani kama hujaokoka, kama ulikuwa mwizi, lazima utazaa mwizi. Na kuhakikishia, kama hujaokoka ulikuwa mlevi,
lazima utazaa walevi tu. Maana ni tabia. Yaani hapata kosekana kwenye ukoo wenu mwizi. Kama ulikuwa mchawi, kama hujaokoka, ujue lazima kwenye huo ukoo patatokea mchawi.
Lakini kuna wimbo anaimba, nataka niimbe. Alafu nikikuwa kwenye Roho Mtakatifu ndio nasikia kuimba kweli. Roho Mtakatifu akiondoka wala sikii kuimba. Sema amen.
Maana yeye amesema sitakuacha wala sitakupungukia.
Jamani, nani anayemwamini Mungu? Zamani nikiwa napita hapo kwenye hiyo nyumba wanaita la dhahabu, nilifikiri ni kitu kikubwa kweli, nikamfanya yule mtu nikipita pale kama Mungu. Kumbe Mungu kukupa nyumba kama hiyo ni kufumba na kufumbua.
Na kwa kufumba na kufumbua, unakuta nyumba hiyo.
Pende Mungu tu. Sema amen. Mzakamu wangu anacheka tu hapa.
Pende Mungu. Sema amen. Hivi Wazaramo hapa ndani ni wangapi? Maana tuko kwenye jiji lao, nataka niwaombee. Simama, maana Mzaramo, Mkwere, Mdengereko ni asili moja, sawa na Mpare, Mgweno, Mchaga. Hebu wasimame tafadhali. Tusikae kwenye jiji la watu. Wewe pia, hii pwani yote ilikuwa, hii Dar es Salaam yote ilikuwa imegawanywa tu ikawa pwani, lakini yote ilikuwa ni Dar es Salaam. Unaona tuna wawili tu. Lakini mpigieni Yesu makofi. Simama hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, tuko katika wazawa wa jiji hili la Dar es Salaam. Lakini wako wapi hatujui, wewe unajua. Lakini Mungu ulisema kwamba kule mbinguni kuna kabila litakalofika mbinguni na kuwakilisha. Kwa hao wawili watawakilisha Wazaramo, Wapare, Wandengereko kwamba Yesu anaokoa. Na ninaomba maisha yao yawe mazuri, wafike mbinguni Yesu yuko, wakawakilishe kama Israeli makabila yale yanavyowakilisha huko mbinguni kwa kupitia Ibrahim. Katika jina la Yesu, amen. Kaeni, kaeni mwanangu. Tunakaa kwenye jiji lenu. Wangapi wanasema mimi nikikumbushwa na Mungu nitaomba? Maana tunakusahau. Tuombe watu wa Mungu. Sasa. Nimemaliza, naweza kumaliza mapema. Endelea.
Mstari wa 6 anasema, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye.
Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sio Nchimbi, sio wewe unisaidiaye, sio Bwana akusaidiaye. Bwana ndiye twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Hilo neno linalofuata ndio nilikuwa nalitafuta.
Anasema, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini?
Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Hebu mpe Yesu makofi, maana yaani kuogopa kwako ni kumwogopa mwanadamu. Asema hivi, sitaogopa, hata twathubutu kusema sitaogopa mwanadamu atanitenda nini nikiwa na Bwana. Wewe huwezi kuniloga, wewe huwezi kuniloga. Huko nje sikilizeni, hamwezi kuniloga nikiwa na Bwana, na siwaogopi kwa jina la Yesu, maana nyoka ya Musa iko hapa kwa ajili ya kumeza nyoka za wachawi. Hata twathubutu kusema.
Hebu tuendeni na neno la Mungu. Wewe unathubutu kusema nini? Mwambie mwenzio, wewe unathubutu kusema nini? Maana kusema kwako ndio kutakako kusababisha usiogope. Hujanielewa. Yaani unachokisema ndicho kinachokusababisha usiogope. Lakini kile unachokisema kama hakiko vizuri ndicho kinachokusababisha uogope. Mishale walituma. Anasema Bwana atakuwa ni ukuta wa moto kwako.
Bwana atakuwa ni ukuta wa moto kwako. Nasema Bwana atakuwa ni ukuta wa moto kwako. Wacha wanaoruka waondoke. Maana Bwana, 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 Bwana ameahidi atakuwa ukuta wa moto. Ukuta wa moto atakuzungukia na kukuokoa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Sasa unafikiri umekaa nyumbani saa hizi uko kwenye kabiashara kako hata kuingizia hata hela aliyotaka. Unawaza hata mteja unaangalia mteja hata kuja hadi. Hivi nimelogwa. Ukasikia paka analia kwa pembeni, shindwa kwa jina la Yesu. Huyu ndiye anasababisha biashara yangu isitoke. Wala.
Lakini ukitoka hapo unatoka umewashiwa moto ndani mwako, moto wa kuliamini neno, moto wa kumwamini Bwana kwamba Bwana ni ukuta wa moto kwangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Mtaani kwako unatembea kifua mbele, uko kwenye magereza, uko kwenye magereza, hamuogopi wachawi wapo kweli, na Mungu wetu yupo.
Unafikiri shetani hayupo? Yupo. Na Mungu wetu yupo. Sasa unachoogopa ni nini mpendwa? Hebu shika hili koti. Hili koti linanipa joto kali, alafu nachemka mke wangu ndio kwamba ngoja nimvue koti. Nina dakika chache. Alafu nikasahau ujumbe unatoka kwa Bwana.
Sema amen, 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 amen,
Umeshinda hujashinda? Ulilogwa hujalogwa? Kwa sababu Mungu alikuwa ni ukuta wako, ukuta wa moto kwako. Wacha hata wachinjie kuku hapo nje kwako. Ukiamka ukiona vipi kama sio kibudu, chukua ule. Peter angekuwepo hapa angeshuhudia. Tulikwenda kule kijijini kwetu tukahubiri Injili. Mama mmoja akaleta mayai usiku, akasema nimewekewa pale nyumbani kwangu mayai yamechorwa maandishi sijui ya Qurani, sijui ya kabila, sijui ya lugha gani, hata sisi wenyewe hatujui kuyasoma. Lakini amechorwa majogojo majogojo. Ikawa kuna mwinjilisti mmoja aliyeponywa uchizi kule Arusha. Tulikuwa naye, aliteremka kutoka Arusha. Akasema huyu Yesu aliyeniponya uchizi, haya mayai ni chakula chetu, chemsha mayai tule. Mayai akachemsha, tukapiga msosi kama kawaida. Hatukuogopa maandishi, mwanadamu atatutenda nini? Sema huyu Mungu aliyeniponya uchizi, hata kwenye mayai haya ni msosi haya. Lakini kama huna Mungu usingekula, maana yamechorwa chorwa. Kapiga msosi. Ako kaneno akapenda. Tulipiga msosi. Wewe wachinje kuku, wakichinja hapo nje kwako, kama sikuogopa kibudu, chuchuchonyo wapika hapo. Rosti vizuri na nazi vizuri, alafu piga msosi. Una siku nyingi hujaletewa kuku, kuku ameletwa hapo, piga msosi. Haleluya. Kwa sababu tu tunaogopa kwamba ni kibudu. Lakini kama sio hivyo unakula tu. Sasa yale mayai sio kibudu, tukayala. Ukikuta nazi imeanguka njia panda, iko vizuri tu naiangalia, nenda kaioshe. Ulikuwa unafikiri nipate hela wapi ya kununulia nazi? Chukua kakune kwenye nazi, rosti kwenye msosi, pika, kula. Kula.
Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Atanitenda nini? Maana kuna vitu anavyojaribu kukutendea, mimi nakwambia hivyo vitafeli. Ni kama maji yanayomwagwa kwenye mafuta kwenye mwili wako, maji yanateleza, maana mwili wako una mafuta. Kwa hiyo ukiwa na Bwana huogopi chochote. Pale mtaani watasema huyu alogeki, na wakishindwa watakuja kwa Bwana wako. Muulize Shadrach, Meshach na Abednego, ile moto ulipowashindwa, yule mfalme alitangaza mbiu kwamba Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiyo wa kuabudiwa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana kwa sababu walishinda.
Asante mjukuu wangu. Piga makofi vizuri, wewe ni mtumishi wa Bwana. Hebu nani? Hebu maliza, kuna kastari nakataka.
Anasema katika mstari wa 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, maana inawezekana mwenendo wao ukaishia jangwani. Hata kama waliwaanzishia neno, lile neno utaendelea nalo, lakini wao wanaweza mwenendo wao ukaishia jangwani. Endelea, malizia.
Anasema iigeni imani yao.
Igeni imani yao.
Pale mstari anasemaje? Yesu ni nini?
Anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Pigia Yesu makofi.
Yeye aliyekuwepo akisema na makutano, akisema na wanafunzi, ndiye anasema na wewe mahali hapa, maana yeye ni yeye yule wa jana, leo na hata milele, mwingine hata kuwepo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Aliyewabariki watu kwa mikate mitano na samaki wawili, ni yeye anaweza kukubariki ukiliamini neno la Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo.
Yesu Kristo hapo yani amemalizia vizuri kwamba yote yaliyotangulia yeye yupo, alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo.
Yeye ni yule wa jana, leo. Sema leo, sema leo. Sasa tuko kwenye leo. Kuna watu watatoka na baraka hapa, wanaoliamini neno la Mungu. Kuna watu watatoka na baraka hapa. Nasema hata hapa kuna watu watatoka na baraka hapa, maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Hapa. Hajabadilika. Hajabadilika. Hakuna Yesu mwingine atakayekuwepo zaidi ya huyo aliyekuwepo na yupo ataendelea kuwepo. Jana, leo na hata lini? Sasa leo, sasa ninapohubiri si leo. Si leo. Hao wengine huko watakutwa na neno la Bwana.
Wewe ni wa leo, neno ni la leo, Yesu ni wa leo. Haleluya! Yesu ni wa leo, anaweza kukubariki leo wala sio kesho. Oh, imani ni kuwa na uhakika kwamba Yesu tayari baraka zake zimenijilia kwa kusikia neno lake. Imeumba imani ndani mwangu. Pokea unachokitaka kwa jina la Yesu. Usingoje majibu ya daktari, yatakuchelewesha, yatakuchelewesha majibu ya daktari. Hebu liamini neno la Bwana, yatakukatisha tamaa.
Unaambiwa matumbo yameoza. Yeye ndiye aliyeweka huyo daktari. Eti figo zimefeli. Hata za kwako si zinaweza zikafeli. Kuna yeye zikifeli anaweza akazisababisha zisifeli.
Wakakata mkono wa Yohana kule kwenye kisiwa cha Patmo. Wakaenda kanisani wakasema, huu mkono wa nani? Maana hata mkono wangu ukakatwa mtaujua. Sijui walipeleka na saa. Huu mkono wa nani? Si wa Yohana huu?
Tumemkomesha, tumemkata mkono. Sasa na nyinyi leteni jeuri tu.
Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Wanarudi Kwenye mafanikio kuna changamoto. Bwana ndiye atakayekusaidia. Bwana ndiye atakayekusaidia. Wacha kutumia akili zako sana. Akili zako zikishindwa, utatoa majibu yasiyo sahihi. Anasema mkabidhi Bwana njia zako zote, wala usitumaini akili zako mwenyewe. Inua mikono yako juu, unasikia mwisho. Sema, Bwana Yesu, neno ni lako na nimesema, na ni wewe umesema. Wewe ni wewe yule wa jana, leo, leo na hata milele. Hebu kuwa kwangu leo katika kunibariki, katika kutoka na kitu kipya. Naitamkia siku yangu kuanzia wiki nzima hii. Yesu kalete matokeo. Yesu kalete matokeo yaliyochanya katika maisha yangu, na ninatoka nikiwa nimebeba imani ambayo imenijia kwa kusikia neno lako Yesu. Mimi sio mtu wa kawaida. Sema, mimi sio mtu wa kawaida. Ni akili tu zinazoniambia mimi ni mtu wa kawaida, lakini mimi si mtu wa kawaida. Mbingu inanitambua. Yawezekana rais wa nchi hii hatambuliwi na mbingu, lakini mimi mbingu inanitambua. Mbingu inanitambua. Haijalishi nina fedha, sina fedha, haijalishi nina mavazi mazuri au sina mavazi mazuri, haijalishi nina nyumba au sina nyumba, haijalishi nina gari au sina gari, haijalishi nimesoma au sijasoma, lakini kwa sababu mbingu inanitambua, si mtu wa kawaida mimi. Na ni mtaani, sema na mtaani wanitambua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, na mapepo yanitambua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, na umaskini unitambua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Maana imeandikwa, wao watataja magari na farasi na mapesa, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu ambaye ndiye hazina yetu, ndiye fedha yetu ya thamani. Wacha kumpata Yesu si kitu kirahisi. Kutembea na Yesu si kitu rahisi. Wameanza wameshindwa. Israeli walitoka na Mungu Misri, walimwachia jangwani. Wewe ni wa thamani. Wewe unaendelea kuwa na Bwana, wala usiogope kwamba Bwana anasema nini. Chanja mbuga na Bwana, chanja mbuga na Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyemwambia Yeremia, mimi ninaliangalia neno langu, si maombi yasiyokaa kwenye imani ya neno. Maana tunapoomba maombi yasiyokaa kwenye imani ya neno ni kama bahari iliyochafuka inayosomba matakataka ya kila namna. Lakini maombi yakikaa kwenye imani ya neno, mimi najua Mungu wewe ni
Bali hivi nimekuja wakati ninapotembea kwenye remi yako, ninapotembea kwenye upako wako, ninapotembea kwenye mafuta yako, nitautangaza uaminifu wako.
Katikati ya watu Mungu tena sitagusa utukufu wako. Mimi ni chombo ambacho mpaka Isaya akasema mimi ni mbwa mfu. Mbwa mfu ni mbwa asiyeweza kubweka chochote akakisifu kwa ajili ya Bwana, maana amekufa. Nami nife katika mwili, bali niwe hai katika kutenda yaliyo mapenzi yako, ya kutenda yaliyo haki yako, ya kurudisha utukufu kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Maana ulisema unainua vitu vinyonge na vidhaifu visivyotambulikana, ili wewe ndiye utukuzwe Mungu, ili wewe ndiye utukuzwe Mungu.
Nami nakutukuza Mungu, na watu hawa wakutukuze wewe Mungu.
Neno lako litengeneze mioyo ya watu wako. Neno lako litengeneze maisha ya watu wako. Wajue nafasi zao, wajue nafasi zao, kila mmoja ajue nafasi yake. Maana Roho Mtakatifu amempa kila mtu kwa kadri alivyopenda yeye. Baba, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako. Sina muda wa kuita watu hapa. Maana yake ni kwamba wewe nikiita watu hapa, wewe ni Mungu uliye nami tu hapa. Hata kule nyuma waliko upo, hata kule nyuma waliko upo, hata kule nje waliko upo.
Nalituma neno lako liponye sasa, liponye sasa, liponye sasa, lifungue watu wako, lifungue minyororo yote na liponye. Nami naamini kwamba limeponya kwa jina la Yesu, limefungua watu wako. Sio lazima nijipendekeze hapa kana kwamba mimi ndiye nayeponya. Hapana, hapana, mimi ninasimama katika imani yako Mungu, nawe unaponya, nawe unatenda kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama umefikia mwisho, God